So water break happening, guys. Hii karibu hadi referee asahau ni venye game inaanza kushika.
It's a big fixture. Jackson ashatupigia kitu.
Hapo Mike angelia, eh? Nilikuwa nadhani tumeingia VIP box. Ti pirated. Pirated aje? Sema hawajalipia ads. Sasa pirated aje? Sasa watu hawezi watch.
Piracy. Money free.
Wanaipea jina mbaya. Badala waite tu free.
Ningesema free.
Si ni free, hakuna kitu makosa unafanya. You just want to enjoy some football. Wanasema ni kama kusema man kukunywa maji ya tap ni unaipea jina kama piracy. Sasa ndio watu wakunywa maji ya bottle.
Watu wachane na hii ya tab juu ni piracy.
Ati juu ni free, ati ukienda ukunywe maji ya nini ni kama it's a crime ya tap. Sema lazima mkunywe bottle ama yenye imetoka base yenye ya kubuy. Free water is not allowed. Hata si ati it's not good, it's not allowed.
It's not allowed, it's illegal. Nasemanga it's illegal.
Na vile tunashukuru man, bila hizo masite bana, wengi wetu, most of we would have been suffering.
No football, no watching football.
Kuna watu sai sai real life hiyo free yenye wanaipea jina mbaya ndio inawashikilia real time.
Really, hii World Cup. Acha tuseme World Cup inakuanga na many sources though, but for hizi zingine sana sana.
Lakini sasa hata hiyo zenye wanasemaga wanakuonesha, wanaoneshaga selected matches.
Si hizo ati kama hii 104 unaweza pata ati ni 50, 52.
Nusu. Wanakuwa na mchezo wanasema wamepata full broadcasting rights but wanaonesha game selective.
Pata kuna game kali you want to watch but there's nowhere to watch it. You have to pay to watch it.
Bana, unakimbia sasa huko kwa free. Wanaipea jina ngumu, pirated. Unaingia kwa the seas, una sail onto a fixture you can watch game. Into the sea, guys, of links.
Kwa pirate.
Unakuwa pirate man. Hata kuwa pirate si mbaya, utaivia. Hata unaweza anza uvuvi.
Utapata some skills.
Si, hata ukisikia kinenge you cast the net. So kupirate si mbaya, guys. Just don't die. Usikufe in the seas. Wasikuhunt, unaingia kwa pirated website wanakupirate. Mtu anaingia into you. Anakokota kapesa kako kote. Yowe. Unajua kwanza majuu venye wanakuwaga wamelink kila kitu na credit card. It's crazy. Hakuna M-Pesa ati uhitaji pin. Unacheza ati kadi yako haihitaji pin, ni kuswipe tu. Kama amount una swipe inakata mzee. Te!
Bana wanaswipingi tu
Hakunaga kuweka pin usikii.
just give out your card.
Sha!
Hiyo ingine the ama unapeana that is online inakatwa.
Bana, alafu niliona hadi online kuna msee alikuwaga na complain anasema yeye alikuwaga amepeana kadi yake wa swipe kama $80. We have a shot here, guys, of target for Senegal. Ismaila on the try. So yeye alikuwaga na nini na bill ya $80. Alafu kubill anapata huyo mwanali bill $88,000 and $28. So huyo unaona man, kama ungekuwa na hiyo do atakata.
Wanakata.
Alafu kama una tenje yako ya kuconfirm, juu sasa unajua akishakata kuna confirmation message itakuja kwako ama notification kwa email. So usipoiangalia,
Hautajua.
naona ni deadly. Tunashukuru M-Pesa.
Ni hapo hapo kama the pin, amount, confirmation, everything iko hapo, statement hadi afterwards, kila kitu iko clear.
Pin. Bana, alafu unajua juu ya M-Pesa I think ilibidi our banking system imeadapt that style ya payment. So hadi Kenya ukiswipe you have to put on your pin. Hakuna kuswipe tu. So akiswipe wewe unaenda sound unafinya confirm. Naeka. Huko nje man ogopa mzee. Na hizi visa cards venye ziko, kwanza shopping online is totally on. Ni open. Ukisahau ni ngori.
Lakini
Shout out to the money system. Shout out to the payment systems.
Bana. Lakini siku hizi internet ni safer, so things are getting better. Crazy guys. So we have France bado holding up possession from behind. Maignan remembers we almost had another try for Ismaila. Akumbushe Uncle Mike Sam. Sema it's a nephew uncle connection.
The link up. So we have seen Maignan more than tumeona Mendy for Senegal,
Bana, Mendy anapona man.
which is a good sign for Senegal.
Akina Kylian wako mfuko, akina Olise mfuko. Yenyewe hii ni Senegal. Ogopa. I have not seen Kylian play the ball. I have not seen him play the ball, guys. It's crazy. Anachoka kuangaika solo. Yeye na Koulibaly wako connected mbaya. So guys, we have Vieira and the rest of the investors.
Vieira na wenzake wanakaa, huyo mwenye alikuwa hiyo side ingine anakaa pia ni kama mtu wa France.
Huyo wa mwisho.
Okay, anakaa former footballer yani, sijui ni wa country gani though.
Bana, hao hawezi ruhusiwa wakae na investor. Ambiwa ati anaitwa Vieira, kai side. Kwa former player ni ile side. Huko mwisho huko. Before kae na investor.
We ni investor ama we ni influencer.
Bana, labda ukiwa PA. It's crazy, it's crazy. Uliza Thierry Henry. Na hiyo pundism yote anaweza kuwa amemeet akina Beckham ka twice.
Kwa maisha
Maisha yake yote.
kwa hizi events kwanza.
That is on a personal hadi kupatana, ati mimi na wewe tutapatana.
Oh, yeah, hiyo nayo.
Si ati juu mnapatana mmeitwa gig.
Aya, oh, by the
Kuitwa gig si nyinyi mmetafutana.
so mnaweza kuwa umepatana kwa kadhaa hizo za kuitwaitwa wakiwa wengi, but by the kupatana nayo personally,
Lakini kuconnect ati mimi na wewe tunasema ati uko wapi? Mimi niko Spain. Haya, sasa niko huko hivyo bana, si ni kama tufanye biz. Sisi wawili, si mzee mwingine ametuamulia, ama tuseme Beckham aseme juu niko US saa hii, acha nitafute Henry, kuna kakazi fulani tufanye.
tuongee one two,
Hiyo design inakuwaga crazy mzee, na hiyo ndio connection. Hii ingine tu ni kupitana pitana tu.
sikia wapatanangi hata Ronaldo na Messi hawajaipatana.
Ni crazy. Kwanza hiyo by the hiyo ni marketing gani wanakuwa wametupiga hapo kwanza?
Ndio wanasemanga hawajaipatana huku nje.
Bana, ati hawajaipatana maana na unakumbuka ile time yenye walikuwa wametuchorea ile picha ya draft?
Oh, akicheza
Walikuwa na market. Ogopa guys, ogopa. Ogopa ati checkmate.
wanapatananga tu kwa events.
Itakuwa interesting guys. Wacha tuone venye itakuwa here. Due Usman connection plus Mbappe.
They have amazing players for both countries. Hii game imejaa masuperstar. Kwanza wa Senegal. Shout out to Senegal. Skodi imeji. Kuna Skodi.
Ni solid. Unaona venye attack ya France inakuwa absorbed real quick.
Tuko na Diouf. Shout out to Diouf.
Diouf anashangaa iko wapi supu kwa hii team. Mnakula spaghetti sana and pizza.
Olise.
Shangaa umekula pizza na mimi nimekula nini inaitangwa aje?
Fufu.
Fufu.
Kula fufu.
Piga fufu sinia mbili bana, utawezana kweli? Koulibaly Mbappe, mmoja amekula pizza, mmoja fufu. Alafu wameingia kazi. Kazi ipo.
Kazi ipo. What a match up.
Hii itakuwa kali. Guys, and we have seen that Senegal amekuwa fiti sana on the attacks, better than France on the attacking jo. Tunangoja tuone mrada.
Usipe Usman.
Si ataboeka jo.
Bora tusipigwe counter hapa tutakuwa sawa. Watu wa Senegal.
Watu watafunguka.
Watu watatoka mbio.
Aya, akiwauliza wajaiona zawadi.
Watu wa open. It's gonna be some guys. So Senegal on the ball. Holding up possession. Almost the same kind of play from both teams, guys. Huyu ameamua piga assist, eh. Crazy. So ball out for a goal kick then. So say hi on the chat, guys. 37 minutes in. We are almost at half time on this one. How is it faring for you guys in the World Cup? Fixtures zimekuwa kadhaa. Senegal ametulia. Anasema, "Man, iko wapi pesa? Where is the money?" Na money.
Mane. Some Mane and money.
Some money, mzee.
Pia Mane hatujamuona though.
Pia ameabsorbiwa.
But ndo huyo, but anakaa confident.
Tchouameni.
Ameabsorbiwa na kina Tchouameni na Kounde.
Tchouameni sasa amini. Kwanza jueni namba 8 kiburi.
Bana kwanza wakapatana na Valverde na Uruguay 8 for 8 kwa chaotic.
Chaos. Is chaos. Hapo hivyo Valverde venye atajituma, guys, mtachoka. Unajua Valverde alisema yeye hawezi pigana ya ngumi. Labda ajaribu game.
Patane kwa uwanja.
Bana, anasema utatupita na sisi sana Tchouameni. I know you.
So Saliba wearing number 17 for France. Interesting choice of the jersey number.
Kwani namba 2 iko na nani?
Bana, number 2 iko na huu.
Kazi ipo here, guys. So ball behind to Mendy. The Senegal goalkeeper. This match inahitaji tu composure and somebody to break this deadlock. And you are in it for some fun.